Kijiji cha Olchorovus kilichopo kata ya Musa wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, miongoni mwa maeneo yanayotajwa kukumbwa na vitendo vya ndoa za utotoni, ukeketaji pamoja na mimba za utotoni.
Hiyo ni haki? Hapana. Hata kwenye haki za binadamu haipo. Ukeketaji sijui ndoa za watoto haipo.
Senorina Frank, mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Olchorovus, yupo mstari wa mbele akihamasisha jamii yake kuachana na vitendo hivyo.
Sawa? Ndoa za utotoni ni mbaya.
Jitihada kadhaa zinaainishwa kufanywa na wadau katika kuyafikia mafanikio haya kupitia miradi ya Binti na Maendeleo pamoja na Afya Yangu Shule Yangu inayotekelezwa na shirika la DSW Tanzania kwenye mikoa ya Dodoma na Arusha. Suala la watoto na vijana kujitambua, kujiamini pamoja na ushiriki wao kwenye masuala ya afya ya uzazi, uchumi na uongozi ni hatua inayotajwa kuonesha mafanikio.
Sisi tumeweza kupinga ukatili wa kijinsia kwa sababu sana sana ni kwa watoto wa kike. Kwa hiyo katika mradi wetu wa Binti na Maendeleo tumeweza kuwa na watoto tuna watoto 50. Kati ya hao watoto 50 wengi wameweza kunufaika na wengi wameweza kujiamini, na pia tuna wavulana 17 na wasichana 33, kwa sababu tumesema tuwaeke wasichana wengi kwa sababu wasichana sana sana ndo wanapitia changamoto kama hizo. Nipende sana kushukuru DSW kwa sababu imeweza kuwasaidia watoto kiasi kikubwa. Watoto wanajiamini na kujitoa na kuwa wawazi. Wanapopata shida tunawasaidia, na tunawasaidia kwa njia ya tunaanza na mtoto. Tukitoka kwa mtoto tunaenda kwa mzazi. Tunatembea nyumba kwa nyumba ili kuwaelimisha wazazi. Mzazi naye anaweza, tunamwelimisha tu, tunaanza polepole polepole mpaka naye anavutiwa na anachoambiwa. Pia kama ni tabia chafu ataacha, na atakuwa mama bora au baba bora wa kuweza kuwapa watoto haki zao. Na pia tumeweza kuwasaidia watoto waliokuwa wanaolewa. Kwa hiyo watoto wengi wameweza kuachana na mimba za utotoni, wamekuwa majasiri na pia wamepinga ukatili.
Kwa pale shuleni kwetu kuna peers 9, peers educator ambao tumeunda magrupu ya watu wengi. Kwa kweli tumewafikia watu wengi sana. Yaani tumefikia watu wengi sana. Sasa hivi watu wanajielewa, wanajitambua. Kama binti ana uwezo ule wa kusema hapana.
Tumeweza kufikia vijana 1049 ambao walipata mafunzo ya moja kwa moja kupitia vipindi vya klabu za afya shuleni, wakiwa wamepata mafunzo ya stadi za maisha, afya pamoja na kuweza kujitambua. Na mradi wetu tumeona kwamba tumeweza kutekeleza kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia kipindi cha Januari mpaka sasa hivi. Vijana au waelimisha rika wameweza kufikia vijana au wanafunzi katika shule zao za sekondari na kuweza kuwawezesha kupata taarifa zilizo sahihi ili waweze kuamua katika masuala mazima ya afya.
Wamepata pia mafunzo ya ujasiriamali ambao watafanya wao kuanzisha shughuli za ujasiriamali kujikimu, kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, kwa sababu mojawapo ya ukatili kuongezeka ni mabinti kuwa tegemezi, kuto kujisimamia kiuchumi.
Katika kikao cha tathmini ya miradi hiyo ambayo kimefanyika mkoani Arusha, mkurugenzi wa watoto katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Sebastian Kitiku, ameikumbusha jamii kuendelea kusimamia kikamilifu ajenda kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Na sisi tunasema option ya kwanza tuwape elimu, watambue ukatili dhidi ya wanawake na watoto haukubaliki. Lakini ikishindikana, basi wakifikishwa kwenye vyombo vya sheria tudiriki kwenda kutoa ushahidi. Tudiriki kutoa ushahidi ili hawa wachache ambao wameshindikana waadhibiwe, wengine wajifunze kutoka kwao. Sasa bahati mbaya sana matukio ya namna hii yanafikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini ushahidi hautolewi. Na kama ushahidi usipotolewa, maana yake hiyo kesi haiwezi kuendelea. Kesi inaendelea pale ambapo Patakuwa na ushahidi uliojitosheleza. Jamii ishirikiane kuwalinda watoto wetu na kutoa ushahidi dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Tamati ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni hapo Desemba 10 mwaka huu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.